Kasarani oye! Leo tumekuja hapa kusindikisha rais katika shughuli ya mambo ya maendeleo.
This is the hotspot of mambo ya mashamba Boma. So it's just to assure no one will be removed from their land.
Rais amekuja hapa maendeleo ya Nairobi na maendeleo ya Kasarani.
And secondly, because the Kenyans are not on their land for the vacation.
Mnaunga mkono rais? Mna support rais aendelee na mambo ya maendeleo, ajenge shule zetu, atuongezee maji, atujengee masoko, wanabiashara wetu wapate mahali pazuri.
Remember, they have lived here for 25 years. People of Kenya Power, they disconnect them kama si hao. So tukisema Kenya Power until they resolve the issue, they will not be removed from their house.
Rais anataka Kenya yote kusiwe na nafasi ya watu ama sehemu yoyote kubaki nyuma, si namna hiyo? Jambo la pili ni kwamba rais anakazana serikali kuhakikisha kwamba kuna nafasi ya kutosha ya vijana yetu kupata ajira. Hii program ya affordable housing, ujenzi wa masoko, Nairobi River Regeneration, hizi ni kazi ambazo vijana wetu watajisaidia nazo ili kusiwe na watu ambao ni wengi ambao hawana kazi katika sehemu yetu ya Nairobi na katika Kenya yetu nzima. Kwa hivyo sisi kama serikali tunajitahidi kuhakikisha kwamba mahali popote pale ambapo kazi inapatikana, iwe ni mahali pa kusaidia mwananchi. We are trusting that we will create short-term jobs, mid-term jobs, long-term jobs, wherever we can find a job for the young people of Kenya, including digital jobs, to make sure that everyone has a chance. Mwisho kabisa, mumesikia rais amesema hataki sehemu yoyote ibaki nyuma, hataki jamii yoyote ibaki nyuma. Tunataka nchi yetu iwe moja, na hii Kenya inatutoshea sisi zote. This country is enough for all of us. We need to unite and have one country, one Kenya, without any discrimination on basis of religion, on basis of ethnicity, until we make sure that we are all united. Kasarani oye!
Oye!
Asanteni sana.
Aya, wacha nimpatie Mheshimiwa Sakaja, gavana wetu wa jimbo la Nairobi.
Aya, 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 Njiru oye! Kule nyuma tusalimiane kwa hewa. Njiru, mnajua tunawapenda sana. Mimi nawapenda na wadhamini na walombo tov. Njiru wapi Mbwekse jameni ya Njiru? Mbwekse yuko wapi? Wapi Mbwekse? Kwanza watu wangu wa Njiru na Wakasa na pia wale wametufuata kutoka kule Embakasi East, nawaambia asanteni. Nyinyi hamjai niachilia na hamjai achilia rais, na mlinishikilia tangu Senate ya governor na Mungu mbele, si ndio hiyo? Nawashukuru sana kwa vile mmekaa na amani na pamoja. Nataka tushukuru rais wetu. Rais wetu ameweka maanani sana mji wa Nairobi. Rais wetu ametusaidia mambo ya madarasa, alituongezea 1 billion kama Nairobi County. Tumpigieni makofi rais wetu, kwa sababu wanajua watoto wetu wengi Nairobi hawajakuwa wanaenda kwa mashule vizuri, si ndio? Na yeye akiongeza madarasa, mimi naongeza dishi na county. Watoto wetu wanakula na shilingi 5 peke yake katika shule zetu, si ni sawa? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee. Wale wanafikiria ni mchezo hawajui kile kitu mwananchi anapitia, hawajui kile kitu mwananchi anapitia, najui kile kitu mtoto anapitia. Hata kwa wazazi wengine hiyo shilingi 5 ni ngumu kupata, lakini tumesema watoto wetu hata wasipokuwa nayo, kila siku watapata chakula ambayo inatosha na chakula ambayo ni moto, kwa sababu hao ni watoto wetu, si ni sawa? Jambo la pili, Excellency, asante sana, umerudisha presha chini. Watu walikuwa na wasiwasi ya kufurushwa kwa mashamba yao na kwa manyumba yao. Tumesema hakuna mtu atatolewa kwa shamba yake.
Hakuna mtu atatolewa kwa boma yake. Niwekana wale wamiliki, tumekubaliana vile watapata loans, watu walipie, wameniletea subdivision. Kama iko sawa, nikiangalia mzuri, mimi nitaipitisha ile 300 million wanilipe baadaye. Si ni sawa? Njiru we! Njiru tubim! Njiru tiara! Mnapenda rais wetu? Mnampenda? Mliona juzi ameshikana na Raila Amolo Odinga. Inaweza haiwezi? Inaweza haiwezi? Waendelee wasiendelee? Your Excellency, nikienda kumalizia, tunakuomba kwa sababu mimi nafanya connection za maji hapa, maji ambayo hawajaipata. Tunakushukuru kwa vile umetusaidia na Northern Collector. Tunakuomba mambo ya title deeds. Title deeds imekwama sana kule juu, utusaidie watu wapate vyeti vyao vya kumiliki ardhi. Tuko na vijana wa Climate Works na tuko na vijana wa Green Army. Green Army niliandika vijana 3,500 Nairobi, wanatusaidia kusafisha. Sasa wameandika Climate Works ambao pia wanasaidia kusafisha. Naomba uongezee chapa kidogo, waongezee chapa, waongezee chapa, si ndio hiyo? Ili kila siku, Your Excellency, kitunguu inuke kwa nyumba na nyama inukie kwa nyumba kila siku, si ndio hiyo? Mwisho kabisa, Your Excellency, tuko nyuma yako, tuko nyuma ya broad based government na tuko nyuma yako. Asante sana, Your Excellency. God bless you.
Thank you. Wacha nimpatie mbunge wetu wa hapa Mheshimiwa Ronald Karauri. Wapi nduru ya mjumbe wetu Bwana Ronald Karauri?
Njiru, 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 mko poa? Niliwaambia nitaleta rais hapa leo. Rais amefika. Shida zetu Kasarani nzima ilikuwa imesahaulika. Kuna rais mmoja amefika hapa leo. Hizi shida zote tumekuwa tukiishi nazo zimeanza kuisha kutoka saa hii. Njiru, Njiru. Jambo la kwanza, hapa tumekuwa na shida kubwa sana ya mashamba. Tumewekwa kwa magazeti mambo ya Kirema, watu wamekosa usingizi wakiogopa kutoka kwa manyumba. Leo rais amekuja hapa, tutamuuliza ahakikishie watu wa Njiru nzima, sio Kirima peke yake, ya kwamba hakuna mtu atatolewa kwa nyumba yake.